Siku moja kutoa ahadi nyingi and then wakipata wanapotea. Yani ni kitu ambacho imekuwa ni recurring, inajirudia. Shida ni nini? Kwa hiyo ni kwamba nini, waongo sana nini?
Nadhani kwanza kuna mahali kama taifa nadhani tukubali kwamba tulikosea. Na ni jambo ambalo linahitaji mjadala mpana sana. Tulikosea kwa sababu tulifika mahala mbunge ndo akawa sasa anayeahidi mambo mengi kwa wananchi, huku mbunge huyo akiwa sio serikali kamili, mbunge huyo akiwa pengine hata haangalii vipaumbele vya taifa au vipaumbele vya nchi vinakwendaje. Kwa unakuta mbunge akuja anaahidi mambo mengi, yeye anayasema tu kwa kama taifa. Kwa hiyo sasa unakuta yule mbunge akienda bungeni sasa anaanza kupambana vitu ambavyo pengine hana uwezo navyo wa kuvipambania. Na mimi nadhani ilikuwa ni kwamba tunakubaliana kuwa na wabunge wanaokwenda kutetea maslahi ya taifa na kuangalia mipango ya taifa ibebe maslahi na iakisi mahitaji ya taifa na sio mahitaji ya kila mmoja na bunge lake. Kwa hiyo nafikiri hapo kuna kitu fulani tulikipoteza kama taifa. Lakini cha pili sasa, ubunge ukawa umefika mahala sasa ikawa ni ajira inayotamaniwa na kila mmoja, labda pengine sio kwa namna ambavyo wabunge wanavyoishi au wanavyoonekana kuishi, mimi sielewi sana, kwa sababu wako wabunge
Tunajua sio kuna pesa zao wanazipata, posho, mikopo.
labda yale sasa yamefanya labda matamanio ya kila mmoja kutamani kuwa ubunge. Sasa yale matamanio yametuondolea kwenye nini dhana na aina ya mtu anayestahili kuwa mbunge. Kwa sasa watu wanakimbilia kutaka ubunge kwa sababu ya maslahi na sio kutaka ubunge kwenda kuisimamia nchi kule bungeni. Kwa maana hiyo sasa tunadanganya tu kwamba danganya, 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 sema chochote ili mradi upate kile unachokitaka. Na kwa upande wa pili nao Watanzania wameacha wajibu wao mkuu wa kumpima mtu kwa sifa na vigezo na vielelezo vyake vya namna gani anaweza akatusaidia, na badala yake sasa tukajikuta kwamba tunaangalia labda anatupa nini, tunaangalia labda anatudanganyaje. Sasa yule akisha kuenda akirudi ndo yale sasa mambo ya Profesa J, mtanipa kura, na baadaye anarudi anaimba ule uchaguzi ule wimbo, anawauliza watu, wanamuuliza bana, zile chopa ziko wapi? Anawaambia bana, sasa nitawapaje wote, mtagongana huko angani na kadhalika. Sasa nadhani kuna mahala tulikosea, pengine wabunge wa enzi hizo walikotoka na wabunge wa kizazi hiki, nafikiri kuna connection fulani kama taifa tunaikosa. Ni jambo linalohitaji mjadala, linahitaji elimu, linalohitaji kuturudisha kwenye mstari, nani ni mbunge na nani anastahili kwenda bungeni kwa maslahi ya watu.
Asante sana. Turudi muda si mrefu pia kuhusiana na masuala ya kifedha. Umejibu hilo swali vizuri. Mimi nadhani kwamba kuna eneo ambalo lazima tuangalie upande wa fedha na haswa fedha kwa vijana. Nitakuja kuuliza swali kuhusiana na hilo. Hii ni Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. Naitwa Evans Bukuku.
Mimi ni Barbara Hassan na Dunduliza inafuata. Good morning.
92.5 Mjini FM.
Ndio.
Na hata sasa hivi na kulikuwa kuna dosari uchaguzi mdogo 2019 na 2024, uchaguzi mkubwa wa 2020, dosari zilikuwepo. Kuna vitu mmevipigania vibadilike ili kuruhusu kura hiyo hiyo ifanyiwe kazi kweli kweli, kura hiyo hiyo iwe halali, au sio? Kwa hiyo kupigania kwa uhuru hivyo, lakini kuna taratibu zingine lazima zibadilike, na ndipo kwenye mpira kuna VAR kwamba jamani, saa zingine sio vizuri kutegemea mwanadamu, teknolojia inaweza ikasaidia, au sio? Tunakaribia kuingia kwenye teknolojia by the way, kuna kipengele chetu cha teknolojia, lakini wewe unasema sheria haijawahi kubadilika, lakini vitu kama hivi hapa nyinyi wenyewe mmeomba, lakini haviwezi kuombwa hivi hivi kwa mkono, lazima sheria ihusike, utaratibu ubadilike, au sio? Kwa hiyo mmekubaliana kabisa mfumo ulivyokaa IEBC, yani hii hapa ya INEC tulivyokaa, unakubaliana nao?
Kwa mfano mimi nikuulize, tumetumia mfano mzuri wa VAR. Kama kuna jambo lilikuwa linasumbua mpira wa miguu ni offside na penalty. Si ndio? Tutakubaliana. Yaani kwenye offside na penalty ni mjadala mkubwa, na nafikiri ndio vitu vilivyochochea zaidi kuletwa kwa VAR.
Okay.
Kuna ligi iliwahi kusema sasa hatushiriki mpaka FIFA ilete teknolojia ya kubaini VAR na hapana.
Hapana, ni nyongeza.
Watu waliendelea, watu waliendelea kupambana. Hapa changamoto za offside sio kwamba zilifutika. Changamoto za mikwaju ya penalty kwamba ipi ni penalty, hii sio penalty, haijawahi kufutika, lakini mpira ulichezwa na watu wakaendelea kupigia kelele hivyo vitu mpaka solution ikapatikana.
Lakini zipungua sana. Ndio.
Lakini tuna imani zetu za dini.
Tuna imani zetu za dini. Hivi hawa maaskofu na mapadri na mashehe na maustadhi wameacha kuhubiri zinaa?
Hapana.
Okay, kwa kuwa waumini hawabadiliki kila siku, tuna zinaa na pombe na uzinifu na nini, waliacha kufunga kanisa akasema tumechoka sasa, tumekata tamaa, hatuelimishi tena umma. Tafsiri yake ni kwamba haya mambo ni michakato. Sheria tuliyokuwa nayo leo.
Kwenye hicho kikao lakini Chadema ulikuwepo.
Sasa kuwepo ndo maana sitaki kurudi.
Why okay, ukubaliana.
No, ndo maana nikasema hata wengine wakiniuliza pengine kabla sikutoka ningeweza kuwa hata na wajibu na haki ya kusema kwamba mimi ni mwanachama bado niseme. Mimi nimekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya kile chama.
Ndio.
Nimeshiriki vikao vingi, si ndio? Vya wazi na vya sirini, vya kimkakati na vya kisiasa vya kawaida, si ndio? Nafsi yangu mimi inanisuta na inanizuia kabisa kuyazungumza mambo ya vikao nilikotoka.
Sawa.
Yaani hiyo sasa labda wao siku watoke waseme aseme.
Kwa sababu unasema kwamba leo hii huwezi kufanya kama walivyofanya wale Chadema kwamba tunajitoa, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini kikao kilifanyika cha ndani kabisa Disemba mapema, wakati Freeman Mbowe bado ni mwenyekiti na wakati uchaguzi unafanyika Januari, ilidhihirishwa kwa mara nyingine tena watu wakakubaliana nao. Sasa unasema mbona kama huku mkakubali, mkarudi huku mnasema tofauti. Ndio hali ya sintofahamu hapo.
Ndio maana nasema Evans, mimi kusema nirudi nianze kuyazungumza yale ya Chadema, mimi nisingependa.
Usizungumze, wewe sema msimamo wako tu wewe.
Na ndio maana msimamo wetu kwamba tulipo, yani msimamo wetu unajieleza wenyewe. Kilichotuondoa ni kwamba hapa tulipofikishana hapa kwamba hatushiriki uchaguzi, hatuamini, tumeondoka. Yani hiyo ni tafsiri ya wazi dhahiri shairi kwamba je, maono yetu na msimamo wetu kwenye hiyo mijadala ya ndani ilikuwaje? Yani mimi naondoka, aje mtu sasa aseme mmeona aliweka saini hapa au rekodi yake hii hapa akizungumza hilo. Sisi tumeelewana.
Ndio.
Kwa kama tumeonesha hadharani msimamo wetu wa kutokuwa tayari, bila shaka huo ndio msimamo wetu hata huko tulikotoka, hata iwe kwenye kikao, iwe kwenye mjadala, iwe kwenye nini, huo ndio ulikuwa ni msimamo wetu. Sijawahi kuamini Evans mimi kuacha kushiriki uchaguzi mkuu. Sijawahi kwamba ndio silaha, sijawahi kuamini hivyo. Sijawahi na sitoamini.
Haya, kuna swali lingine hapa.
Tunaenda kwenye teke linalokujia, lakini ili swali najua limeshajibiwa but
Teke.